Hatakiwi kufa, maana maagano yako tofauti na wafu wa kuzimu. Kiti chako cha usingizi mzito hakiwezi kunyanyuka juu ya damu za wanadamu.
Umesahau kama mimi ni mkubwa katika wakubwa na ni mdogo katika wadogo. Sauti yangu ndiyo yenye mamlaka. Unatakiwa kutii kabla sijakuacha kwenye adhabu.
Malkia Ekela, pindi utakapochukua damu ya mwana wa Adamu, jua hautanyanyuka tena mpaka vizazi 100 vipite. Ila mrudishie kibofu na umfungue sehemu zake za siri. Utakuwa umefanya jambo la msingi sana hapa duniani.
Sipewi amri na mtu mdogo kwenye utawala wangu. Usisahau kuwa ulikuwa wewe kibaraka wangu. Nilikuwa nakutuma kama mbwa.
Vita vyangu sio vya mimi na wewe, ila vita vyangu ni vya yule aliyelala miaka 20 katika usingizi.
Aliyelala kwenye usingizi ni mimi na niliyekuwa hapa ni mimi. Hivyo sauti yangu inatakiwa kufatwa kama mamlaka.
Sauti yangu ilikuwa na mamlaka, Malkia, juu ya kutetea ufalme wa kuzimu. Ilikuwa na mamlaka, inatakiwa nisikilizwe. Inatakiwa nisikilizwe, Malkia. Ash!
Wewe umejuaje kama mume wangu hana sehemu za siri?
Mume wangu ameniambia kila kitu. Na shemeji hana sehemu za siri. Anajaribu kurudisha ili wewe usijue.
Rafiki yangu, mimi sielewi chochote ni unachoniambia hapa sasa hivi. Sikuelewi kabisa.
Na mume wako ana vita na majini na ndo sababu ya yote haya kutokea. Yaani ndo sababu mimi nipo kwenye hali hii. Nikwambie kitu rafiki yangu. Mume wako namchukia. Namchukia sana. Namchukia.
Rafiki yangu, mume wangu hana sehemu za siri.
Natamani nife lakini napambania uzima.
Inawezekanaje?
Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima.
Na kwa nini hajawahi kuniambia chochote?
Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa.
Yaani kibofu cha mkojo kinaniuma sana. Yaani nimekuja uweze kunisaidia.
Hey.
Kama kuna uwezekano naomba unisaidie mtaalamu.
Pole. Na hiyo hali jinsi itakavyokwenda, na kuahidi utakufa, kwa sababu matatizo ya kwako unayatengeneza wewe mwenyewe.
Sasa mtaalamu, unanisaidiaje? Na kama jambo la mama pia nimejaribu kuzungumza naye, lakini haelekei hata kunisaidia. Muda mwingine najiuliza, yule ni mamangu kweli aliyenizaa au kuna mamangu mwingine? Kwa sababu sidhani kama mzazi anaweza akakubali mtoto wake afe. Nimejaribu sana kumuelezea changamoto yangu, lakini haonyeshi kunipa ushirikiano wowote. Hebu nisaidie mganga, nakuomba.
Yeyewe, kosa liko sehemu moja. Tatizo unatumia sana heshima kwenye shida yako, na unapenda kuonesha heshima kwa mtu asiyehitaji heshima kwa wakati huo. Hapo ndipo unapofeli.
Mani mtaalamu, unamaanisha kwamba ni mbake, sio?
Hapana, mimi dawa yangu haiko hivyo. Dawa yangu inatakiwa yule unayekwenda kumtumia akubali kwa ridhaa yake yeye mwenyewe. Wewe unakosea sehemu moja, huwa unapenda kuzungumza naye wakati akiwa na majukumu yake. Inatakiwa umwache akiwa ametulia, ndipo uanze kumshawishi kwa utaratibu, alafu matokeo yake utayaona. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa, lakini naomba unisaidie nipate kukojoa angalau hata tone tu. Ninaumia sana, nakuomba mtaalamu.
Binadamu yoyote lazima ale na lazima anywe. Unapokula na kunywa, hivi vitu huwa vinakwenda kutoka kwenye haja. Sasa kulingana na tabia zako, nitakuacha ufe.
Kufa ujue mtaalamu, nitakufa ujue, nakufa eti.
Sawa, nitakupa dawa. Sasa basi, hii dawa utaitumia ndani ya siku 2, alafu huo mkojo nitaurudisha kupitia haja ya nyuma, haja kubwa. Kwa hiyo utasikia haja kubwa, alafu utakapokwenda chooni utamaliza kila kitu. Umenielewa?
Sawa sawa, hakuna shida, hakuna shida. Family life. We fanya unavyojua wewe, ili tu nikojoe baba. Mimi nataka nichuje. Yaani ondoe, yani jinsi kunapopita huku baba. Nikikupa wewe utavumilia. Yaani kuna puita mpaka najiuliza mimi nitaishi vipi? Muda mwingine natembea kama kikongwe barabarani. Yaani hapa mpaka nimefika hapa ni kwa shida. Sasa hizo siku mbili najua zoezi hilo kwa kweli litaniua, ila basi nifanyeje sasa? Naomba unisaidie. Huko huko tu wewe nichorore, ukaniambia mdomoni, ukaniambia kwenye pua, hata ukaniambia kisogoni nitafanya.
Nenda kalifanya hilo. Ngoja nikuandalie dawa. Na msese, kamsese silima msese. Ya msese, kamsese silima msese.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Mamangu, ninakuheshimu sana. Ninakuheshimu sana kwa sababu wewe sio tu mama ambaye ninamuita kama mama, mimi nakuchukulia mama yangu mzazi kabisa. Hivi unajua mama, mpaka sasa hivi tunavyoongea, una habari nimepoteza kiumbe, nimempoteza mtoto wangu, mimba ya mke wangu imeharibika mama. Na chanzo cha haya yote ambayo mimi nayaongea kwako ni Rashford. Unajua Rashford juzi kati hapa kuna vitu tulikuwa tunaongea naye, kuna mambo fulani alikuwa anayapitia, akawa amenishirikisha kama ndugu yake. Lakini wakati ananishirikisha nikamwambia, rafiki yangu, ndugu yangu, haya unaonishirikisha ni masuala ya kishirikina, na masuala ya kishirikina kwenye familia yangu mimi siyataki. Kwa hiyo alichokifanya akanizunguka, kaenda kwa waganga. Familia yangu inaingia kwenye matatizo kwa sababu yake. Na almanusura mama, almanusura mke wangu apoteze maisha. Hivi huyo mimi namuita ni ndugu kweli?
Pole pole sana mwanangu, najua unaumia, lakini hayo unayoyapitia hata mimi nayajua, kwa sababu hata mimi pia kesha nikosea, ila kwa kuwa mimi ni mtu mzima na ni mama, sistahili kuongea kwa kila mtu. Pole sana mwanangu, ninajua ni ngumu sana kuyapokea, lakini yote tumwachie Mungu. Alafu huyu mtoto sijamlea hayo mazingira, yaani ni mtoto ambaye kabadilika, hata hizi tabia sijui kazitoa wapi, kwani ana makundi mengine tofauti na nyinyi huko nje.
Na mimi ndo nashangaa hapo mama, kwa sababu hebu angalia namna ambavyo mimi nilikuwa ninampambania ndugu yangu. Unajua lile tatizo ambalo amenieleza nililibeba kama la kwangu, kama mwanaume, ni sitiri ile aibu ambayo anakutana nayo, lakini mwisho wa siku kaona mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu, mimi ni hayawani, Kaamua anizunguke aende akaue kiumbe kilicho tumboni mwa mke wangu.
Ni kweli baba, si kitu rahisi kupokea, lakini naomba tumwachie huyu Mungu. Mimi Rashford sijamlea kwenye malezi haya. Nimemlea kwenye malezi ya kuwa na hofu na Mungu. Kwenye njia za Mungu. Anaingia kwenye ushirikina. Hata huyo babake amefariki hakumwacha mwanae kwenye haya mazingira. Leo hii mwanangu anaamua kunizalilisha kuingia kwenye uchawi, basi hata mimi mwenyewe atanizuru. Manake huyu Rashford unaoniambia hapa na Rashford ambaye anaotenda vituko kwangu sio yule ambaye mimi nilimzaa. Huyu sijui nimebadilishiwa na nani sijui.
Mama, mama, ongea na mwanao. Ongea na mwanao mama. Ndakuja kumfanya kitu hatoamini kwenye maisha yake mama. Ongea na mwanao vizuri.
Tamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Mama, mbona umeishia hapa wakati nyumbani karibu? Ni vizuri tungeenda nyumbani. Au bado una hasira ya lile jambo ambalo nilikueleza? Wewe ni mamangu, naomba unisamehe mama. Kwanza nimefurahi kwamba ulivyonipigia simu nikahisi umenisamehe. Karibu nyumbani.
Hivi uko ndani nikafanye nini? Nikafanye nini nyumbani kwako? Wewe shetani mkubwa, mchawi mkubwa. Hivi wewe ni wa kwenda kuharibu kwa marafiki zako? Utasaidiwa na nani?
Mama, unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi? Hebu nifungue. Tatizo nini tena?
Ina maana wewe ni wa kwenda kwa rafiki yako na kuomba machozi ya mke wake, na wakati unajua kwamba yule mwanamke ni mjamzito. Kweli?
Mama, ni kweli nilienda mimi kwa Brai kwenda kuomba machozi ya mkewe, sio uongo. Na hii yote ni kwenda ili niweze kupona kulingana na hali yangu niliyokuwa nayo. Nilienda alininyima, baadaye nikamfuata mke wake pia kumbembeleza, pia alininyima, na nikaendelea kupambana na hali yangu. Lakini nachoshukuru Mungu, baadaye nikaja kugundua yule mganga aliyeniagiza ni muongo. Umeona? Ni muongo kabisa, kwa sababu baadaye akaja kuniagiza hadi vitu vya ajabu. Mara akasema hivi kwamba anahitaji jasho la kunguni, mara kunguni sijui nani, yani vitu kibao kibao, si jasho la mende. Baadaye nikagundua kwamba ni tapeli tu, amenilia hela zangu, nikaachana nayo kabisa hiyo habari. Sasa sielewi unapozidi kunilaumu tena kwamba nimekosea wapi.
Haya sawa, ni kweli, lakini yule mtoto umemchukua tumboni kwa mamake, umempeleka wapi? Umempeleka wapi?
Mama, umenilea katika misingi mizuri sana, na nisingeweza kugusa kwa mganga kwa maradhi uliweza kunilea, lakini nimefanya hivyo kwa sababu ya matatizo ambayo niko nayo, si kwa kutaka mimi. Na nikueleze tu ukweli, ni kweli pengine nahangaika na hili tatizo, lakini haijafikia sehemu ya kwamba mimi ifike kipindi nitoe roho ya mtu au niende niue mtoto wa rafiki yangu. Mama, najielewa sana, niko tayari kufa mimi, lakini sio kutoa roho ya mtu. Hiki unachonilaumu wewe, hata Brai pia amenilaumu, anasema kwamba nimefanya kile kitu kwa mkewe. Lakini mama, mimi napokea lawama ya bure, sijafanya kitu chochote. Na muda mwingine naona kabisa Brai ana haki ya kunilaumu kwa sababu ukiunganisha doti, mimi ndio nilienda kumuomba ile machozi kwa njia hiyo ya kwa mganga. Hivyo mtoto wake kuharibika tumboni kwa mkewe, lazima nilaumu mimi. Hata ningekuwa mimi pia ningemlaumu, angekuwa ni yeye. Simlaumu kwamba kwa nini ananilaumu, lakini mimi wewe nakuambia ukweli kama mama yangu, sijafanya hicho kitendo ambacho mnaniambia. Sijahusika kabisa kuweza kuzuru mimba ya mkewe Brian. Siwezi kuua mimi kiumbe ambacho hakina dhambi kwangu, hakijanitenda mabaya, ila ni hali ya kutapatapa na kuhangaika juu ya hiki ambacho nakihangaikia. Mama, niamini mimi. Please, niamini mamangu.
Sasa sikia. Sikia vizuri kwa makini. Tatizo ulilonalo wewe, baki nalo wewe kama wewe. Teseka nalo wewe kama wewe. Si uende ukaingilie familia za watu wengine kutatua matatizo yako.
Jua ulikopatia wapi, muombe Mungu wako akusaidie, si kwa kwenda kuchukua watoto wa watu na kunizalilisha mimi. Jua umenivua nguo, umenivua nguo mimi kwa marafiki zako. Hivi mimi nilizaa mtoto? Nilizaa shetani? Nilizaa mchawi? Nilizaa mshirikina kwenye tumbo langu?
Sio hivyo mama. Usinielewe hivyo mamangu. Mimi sijafanya kitu kama hicho.
Jua niliingia leba, niliweka mtoto wangu tumboni ambaye ni Rashford. Rashford ambaye aliniliza mimi leba, sio wewe. Huyo naona kishaondoka. Namtaka yule Rashford ambaye nilitoa chozi langu leba wakati namtoa. Sasa ukiendelea na hiyo tabia yako, nitakufuta kwenye uso wa macho yangu, kwa sababu Rashford niliyomzaa mimi, Rashford yule niliyokuwa nashare naye chakula tumboni kupitia kitovu changu, sio huyu unayemuona. Na mbingu zikawe shahidi ya hili ninaloongea kwako leo, na malaika waliokuzunguka wewe wakasaini haya ninayoyaongea.
Mama, tafadhali naomba unisikilize.
We, koma! Mama nini? Mama nini nakuuliza? Mimi mamako, kamtafute mamako. Mimi sijalaza mtoto kama wewe. Sijazaa mtoto kama wewe kinyago wewe. Tena koma!
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Natamani nife lakini napambania uzima.
Naomba nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Hivi wewe una msiri wako mwingine tofauti na mimi mke wako?
Nitakuwaje na msiri mwingine kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu. Alafu isitoshe hata tulipokuwa tunafunga ndoa na vitabu vya dini vinasema hivi, utamwacha babako na mamako, utaenda kuambatana na mkeo na mtakuwa mwili mmoja. Na huyo ndiye atakuwa msiri wako. Kwa hiyo wewe ni kila kitu kwangu. Isitoshe wewe ndio msiri wangu.
Rashford mume wangu, unajua niko serious. Nakuuliza, una msiri mwingine tofauti na mimi mke wako?
Mke wangu, kwa nini? Sina msiri mwingine, hata mimi niko serious. Wewe ndio msiri wangu. Wewe ndio mke wangu. Na ndio maana muda mwingine huwa nakupata nafasi ya kuita mama yangu. Kasoro tu kitu kimoja ndio ambacho unamzidi mama. Au vipi? Nakupenda mke wangu na wewe ndio msiri wangu.
Naomba nikuulize na naomba uniambie ukweli. Wewe una sehemu zako za siri?
Ndio ninazo. Kwani nini? Ninazo. Sehemu zangu za siri zipo.
Mume wangu, mimi ni mke wako. Tena mke wako wa ndoa. Naomba uniambie ukweli. Sehemu zako za siri zipo?
Come on my love. Uhakika upo. Kwani wewe nani kakwambia eti mimi sina sehemu zangu za siri? Zipo mbona? Zimejaa tele tena nding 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 ngangali.
Naomba nione.
Kwani lazima uone sasa?
Naomba unionyeshe. Mimi sina msiri wako. Naomba nione. Nionyeshe.
Bwana wewe, hebu achana na hivyo vitu bwana.
Naomba unionyeshe. Nahitaji nione.
Sasa mke wangu usichoniamini nini?
Naomba nione.
Ah, bwana.
Naomba nione. Hey! Mtoto wa kipare mimi murungu vavaho angae.
Ah, nilijua mimi hayo yote ndio maana nilikuwa naweka siri.
Imeenda wapi mwanangu?
Mwenyewe mimi sijui na mwenyewe nazitafuta zimeenda wapi. Sasa ukiniuliza swali gumu kama hilo mimi nitakujibu nini hapa?
Mungu wangu, mbona mambo ya ajabu sijawahi kuyaona? Mume wangu, jambo zito kama hili unanificha mimi mke wako?
Shida mkiambiwa wanawake mungeanza kuleta mbwembwe mapema. Mimi nilikuwa nafanya vyote hivyo kujistiri, kujifikwa.
Siku zote tunahangaika na hangaika na wewe mume wangu na kulazimisha usiku, kumbe una matatizo makubwa. Mimi si ndo mke wako na mimi ndo msiri wako. Hivi inawezekanaje mume wangu jambo kubwa kama hili unashindwa kuniambia mimi mke wako, alafu unaenda kuwaambia watu huko nje? Huoni kama unajitia aibu mume wangu?
Huyu atakuwa Blai tu, Blai atakujua Blai. Ndio mimi mke wangu niliyemwambia mimi ni Blai. Nilimshirikisha kama mwanaume mwenzangu. Sasa kama amekuja kukuambia wewe tayari ananivua nguo mimi mshikaji, ni mshikaji.
Nisikilize mume wangu.
Yule mshikaji.
Nyumbani kwetu kuna wanaume. Babangu yupo, kaka zangu wapo, lakini niliondoka nyumbani nilikuja hapa kwa sababu yako wewe. Na wapo wanaume wengine barabarani niliwaacha. Nilikuja kwako wewe na tukafunga ndoa kwa viapo. Lakini mume wangu, leo hii jambo zito kama hili unanificha. Ina maana yako mengine mengi ambayo unanificha.
Mke wangu, unachotakiwa kuniamini. Alafu isitoshe mimi nilikuficha wewe sio kwa nia mbaya. Nilikuficha kwa sababu nilikuwa naogopa aibu. Hata huyu Ibrahim nilienda kumwambia, nilitegemea ataweka ndani ya moyo wake. Sasa kama imefika kipindi amekufikia wewe au mama ndio kakwambia.
Kwa hiyo hao ndio asili wako na sio mimi mke wako, si ndio? Sasa nisikilize. Hao asili wako hao ndio endelee kuambia matatizo yako.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tata litatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavuna. Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Hivi mama, mbona unataka kujivunjia heshima? Kuna siku yoyote mimi wewe nishakutusi au nishakufanyia kitu kibaya? Lakini naona mama unakoenda sasa wewe unataka mimi nikuvunjie heshima wewe. Kwa sababu mama mtu mzima umeshindwa kujiheshimu. Hivi mama, unataka nini kwenye ndoa yangu? Ni kitu gani wewe kimekutekenya mpaka ukaenda kumwambia mke wangu kwamba mimi sina sehemu zangu za siri? Kitu gani kimekutekenya? Unataka kuharibu ndoa yangu, sio?
Umeshamaliza?
Mama, nilipoanza pia sikukwambia. Hivyo nitakapomaliza nitakwambia, na siwezi kumaliza. Na kumaliza kwangu nimekuja kukwambia. Mama, kaa mbali na ndoa yangu. Kaa mbali, weka nafasi kwenye ndoa yangu. Mimi mama, yoyote atakayekuja kuharibu ndoa yangu, niko tayari kufanya chochote. Sijui unanielewa? Usitaki kujua upande wangu wa pili. Sitaki mama. Kaa mbali. Ilitosha, ulikwisha kunizaa, imetosha. Kaa mbali na ndoa yangu. Please.
Ni heshima gani hiyo? Wakati kama heshima ushanivunjia. Hivi wewe siku hizi ni chizi? Wewe ni kichaa?
Mama, hazisomi. Yaani mimi network busy. Yaani network busy. Ni chizi, kichaa, ni kweli. Uko sawa kabisa. Mimi chizi, yaani mimi chizi mama. Tena ni chizi kwenye ndoa yangu. Na ukitaka mama ujue kabisa akili yangu imefyatuka. Yaani humu hamna kitu. Ni pale nitakapokukuta unacheza na ndoa yangu. Mama, naweza kufanya kitu kibaya ambacho hutotegemea kwenye maisha yako. Kaa mbali na mke wangu. Mke wangu ni kila kitu kwangu mama. Nafikiri unanielewa vizuri. Na ukitaka nikuvunjie zaidi heshima, nivue nguo nikuadhirishe. Endelea mama, endelea kucheza na ndoa yangu tafadhali.
Hivi ungekuwa na heshima, ungekuja nyumbani kweli kunitaka mimi mapenzi wakati unajua wazi kwamba mimi ni mama yako niliyokuzaa? Hivyo una akili kweli? Si ndio uchizi unazidi kuendelea?
Hey, we mama vipi wewe?
Eh?
Vipi wewe mama? Nisikilize. Ulinisaidia nini? Ulinisaidia nini baada ya kuomba mimi msaada? Uliona mimi sifai kuwa mtoto wako na sifai kusaidiwa, natakiwa kufa, na ndio maana ulikataa kunisaidia. Hivyo ulikwisha kunitupa. Uliona thamani ya kuwa mtoto wako mimi haipo. So unataka nini kwenye ndoa yangu?
Unachotakiwa ni kujua kitu kimoja. Mimi na wewe tuliishana siku limenikataa. Si umeelewa? Naishi na wewe ni basi tu. Tuliishana. Sasa weka miguu yako na macho yako mbali na ndoa yangu, please. Sawa? Maswala yako kwenda kumwambia mke wangu, sijui hana sehemu zako za siri. Kinaenda kile umetekenywa na nini? Nini kimekutekenya?
Usichokijua ni usiku wa giza. Mimi sijawahi kumwambia mke wako zaidi ya babako mdogo. Lakini kwa kuwa umekuja mwenyewe kunituma, mimi nitaenda kumwambia mke wako siku si nyingi, siku mbili hizi hizi.
Mama nisikilize, mimi sio chizi ujue. Hii siri mama, mnajua watu watatu. Wewe, Brai pamoja na baba mdogo. Hivyo Brai hawezi kufanya ujinga kama huo hata siku moja. Na nimemfuata amekataa. Lakini moja kwa moja mwenye kisembesembe, mwenye miguu mirefu kuenda kwa karibu na mke wangu kumwambia ni wewe. Na mwenye ujasiri wa kumwambia mke wangu au matukio ni wewe. Sasa nakuambia bi mkubwa, nakuambia tena, kaa mbali na ndoa yangu. Kaa mbali na ndoa yangu. Nitakuja kukuzalilisha pale kwako, nitakumwagia kinyesi, afu hautaamini nzio atakaojaa.
Unizalilisha gani ambako umeshindwa na mpaka sasa hivi unazidi kunizalilisha? Sasa sikia, sijawahi mwambia mtu yoyote zaidi ya babako mdogo, na nilimwambia babako mdogo kwa sababu yule ni mzazi wako kama mimi. Kweli we chizi, we mtoto mtoka babaya, sijui nimekutoa wapi wewe. Ha, mshenzi mkubwa wewe. Kamlaumu aliyechukua mashine yako ya maji, sio mimi. Koma wewe.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani yangu? Kila nikitembea najihisi kama kivuli. Macho watu yananichoma kama visu mwilini. Sehemu zangu zimepotea gizani. Roho yangu imefungwa minyororo ya zamani. Mbona nimebaki mweupe mtupu? Mbona dunia niona wajabu?